Sasa Mungu pekee ndio hana anachokiwazia zaidi ya wewe. Mungu pekee hana anachokiwazia zaidi ya wewe. Ni mimi na wewe. Mungu all the time anatuwazia. Ndio maana anguko lilipotokea Eden, Mungu alichukua muda kuwaza nini nifanye kwa ajili ya huyu mtu. Ndio maana akaweka trend, kuna series ukifuatilia mpaka Yesu anatokea. Mungu amefanya mambo mengi sana hapo katikati. Kwa sababu gani? Anatuwazia yaliyo mema. Siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema. Hata watu wakiwa wamekukataa, wamekutenga, no, jua jambo moja, yuko Mungu anayekuwazia yaliyo mema. Hakuna mtu mwingine. Hauna sababu ya kukata tamaa. Kuna watu wao wanakata tamaa. Mimi huwa nashangaa sana, mtu unawaza kujiua, hujui Mungu ni nani. Mimi nawaza kujiua kwa lipi? Hasa kwa lipi? Hata kama likitokea jambo la aibu namna gani, wewe ng'ang'ana, bora ukajifiche mara mpaka liishi, lakini sio kujiua. Sio kujiua. Kujiua ni kiwango cha mwisho kabisa cha kijinga, cha upumbavu na ujinga. Usikate tamaa. Na tuko hapa tumekutana kuomba, for instance, tumekutana kuomba hapa. Lakini ninajua kila mmoja amekuja na jambo lake. Kila mtu ana jambo lake ndani. Kila mmoja ana jambo lake, gumu au zuri. Kuna watu wamekuja jioni ya leo, mioyo yao ina sherehe. Wako hapa hapa hivi wanasubiri tuanze warukeruke wafurahi mbele za Bwana kwa sababu una sherehe. Moyo una sherehe, ni nzuri. Lakini kuna wengine wamekuja hapa moyo umekunjana namna hii kwa sababu kuna jambo linamtesa. Inaweza kuwa moja, inaweza kuwa mawili, lakini kuna jambo linamtesa huyo mtu. Kwa hiyo tunapokutana hapo ni mchanganyiko wa mambo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Haijalishi unapitia jambo gani, bado Mungu ni mwema. Kwa sababu, see, listen, kama Mungu amekuweka mpaka leo, then the devil is too late. Kama Mungu amekuweka mpaka sasa tunavyoenda kuomba hapa, then shetani amechelewa sana. Ndio maana Yesu alipokuwa pale msalabani, Yesu alipokutana, walivyokuwa wanakuja kumkamata Yesu siku akiwa pale Getsemane, wanakuja kumkamata. Unakumbuka alisema neno gani? Aliwaambia mkuu wa dunia hii anakuja, lakini hana kitu kwangu. Shetani mtawala wa dunia hii anakuja, lakini hana kitu. Sasa nisikize, kwa sababu Yesu alisema hilo neno na alilisema publicly, hakulisema kwa uficho. Wanafunzi wakasikia kwamba Yesu mkuu wa giza anakuja, Yesu mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini anakuja, lakini hana kitu kwangu. Kwa maana nyingine, hana uwezo juu ya mimi, hana mamlaka juu ya mimi, hana nguvu dhidi ya mimi. Huyo Yesu aliyesema hayo maneno anakaa ndani yetu. Kwa maana hiyo, hakuna shetani yuko juu ya sisi au mwenye uweza juu ya sisi, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Ukisoma Yohana sura ya 17, Yohana sura ya 17 ile maombi ya mwisho ya Yesu Kristo kwa kanisa, wakati analiombea kanisa, yale maombi yamejaa nguvu na uweza na ulinzi wa Mungu. Yesu hakusema aliomba yakaishia pale. Ndio maana anasema naombea ninyi na wale wanaokuja na wote. Hatukuwepo wakati ule, lakini maombi yana exist mpaka leo. Ile nguvu ya ulinzi na maombi ina exist mpaka lini? Mpaka sasa. Sema mpaka sasa. Mpaka. Na kwa sababu Mungu amempa mwenye mwili utawala juu ya dunia hii, na sisi tuko hapa jioni leo tukiwa ni wenye mwili, tunayo mamlaka dhidi ya kila nguvu katika anga hii. Sema amen. Na sema amen. Huna sababu ya kukata tamaa. Haijalishi unapitia jambo gani, Mungu yuko hapa jioni ya leo. Kama biashara imeharibika, kama ni biashara inaharibika, biashara sio hatima yako. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sasa. Nisikize vizuri. Chochote kama umeokoka, sasa nisikilize hapa. Kama umeokoka, kwa sababu hakuna kuokoka vizuri wala vibaya. Kama umemkiri Yesu kuwa, kuna mtu ananisikia hapa? Mnanielewa? Nisikize vizuri. Kama uko hapa jioni leo uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, follow me. Umemkiri Yesu, umempokea kwenye maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha Yako. Na uko hapa jioni ya leo, nataka ujue jambo moja. Hakuna jambo linalokutokea kwa bahati mbaya, liwe zuri kwako au baya kwako. Yale unayoona ni mazuri yanaweza yasiwe mazuri kwako, lakini kuna mambo mabaya yanakutokea ndani ya maisha yako, ndani ya biashara zako, ndani ya ndoa yako, ndani ya mahusiano na katika shughuli zako za kila siku na mambo mengineyo. Kuna mambo yanaweza kuwa mabaya yanakutokea. Hear me, hear me. Nisikie mimi, nisikie. Kuna mambo ambayo yanakutokea. Yale unayoona mabaya, nyuma ya hayo mabaya Mungu anashughulika na maisha yako. Kuna kitu Mungu anafanya nyuma yako. Narudia, nyuma ya hayo mabaya unayoyaona, nyuma ya hayo mabaya unayoona kwa macho, nyuma ya maumivu unayoyapitia, nyuma ya mateso unayoyapitia, nyuma ya masengenyo na mateso na dhuluma unazopitia, nyuma kuna kitu Mungu anapika. Na kuna mtu ananielewa? Come on man. Nasema nyuma ya hayo kuna kitu Mungu anapita chema kwa ajili yako, kilicho bora kwa ajili yako. Kwa sababu Meshach, Shadrach na Abednego wakati wanayaona mabaya mbele zao hawakujua nyuma Mungu alikuwa anapika kitu gani. Kuna mtu ananielewa hapa? Ninarudia, kama mmewahi kusikia au kusoma hii, wakati Meshach, Shadrach na Abednego wanapitia kuandaliwa tanuri ya moto ya kuteketezwa, wanaiona kwa macho, walivyosimama mbele ya mfalme hawakujua Mungu anafanya nini. Wao walimwamini Mungu tu kwa Mungu anatuwazia yaliyo mema. Na jioni ya leo wewe jua tu Mungu anakuwazia yaliyo mema, no matter what unaona kitu gani, nyuma kuna kitu chema Mungu anapika. Hebu sema nyuma kuna kitu Mungu anapika kwa nyuma. Mbona unasema kwa kunong'oneza? Sema kwa ujasiri. Haijalishi unapita kitu gani. Listen, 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 listen. Wachawi wainuke. Ndio maana mliwahi kusikia nazungumzia wachawi hapa? Mliwahi kusikia napambana na wachawi mimi? Eh? Hizo ni level ndogo. Siwezi kukaa nazungumzia mimi hivyo vitu level ndogo hizo. Hizo ni level ndogo sana. A Christian should know kwamba wewe you are a king. Uwe mwanamke au mwanamume, you are a king. Kwa sababu the king lives in you. Hallelujah. Kwa nyuma ya kilichokuwa kinaandaliwa. Unajua Mfalme Nebukadreza ameandaa uharibifu katika maisha ya Meshach, Shadrach na Abednego. Oh, come on man. Sio kama mnanielewa hapa jioni ya leo. Sio kama mnanielewa. Meshach, Shadrach na Abednego stand here, wanasimama. Mnanijua mimi vizuri, tunajua ni mfalme. Mnajua I can do anything in your ndani ya maisha na mtu tunajua hilo, lakini kwa wanadamu hakuna anayekugusa. Lakini tunaye Mungu anaishi. Akawaambia, haha, sikilizeni. Hakuna Mungu anayeweza kuwaokoa na mkono. Akasema tunaye Mungu anaweza kutuokoa na huo mkono. Wakasema hata asipotuokoa bado tunamwamini, bado anatuwazia mema. Kwa sababu ile neno hata asipotuokoa ni wazi hawajui Mungu anafanya kitu gani pale nyuma. Hawakujua Mungu anafanya kitu gani pale nyuma. Kuna mambo yanakutokea mama, sikiliza hii, sikiliza hii nyingine hii. Kuna mambo yanakutokea ya hovyo sana kwenye maisha yako, ya hovyo sana mpaka unajiuliza. Kuna mjinga anaweza kujiuliza Mungu uko wapi? Mjinga anaweza kusema Mungu umeniacha. Mjinga anaweza kusema kwa nini mimi? Nisikilize, mengine sio kwa ajili yako, mengine ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Ameyaachilia ajichukulie utukufu kupitia maisha yako, kwa sababu yeye haonekani kwa macho, anataka aonekane kupitia wewe. Ulitaka apitie kwa nani? Mambo mengi sana Mungu anafanya kupitia watu. Watu wanapitia mateso na shida, lakini behind kuna kitu anatengeneza. Kama sema behind. Come on man. Kwa nyuma Mungu anajitwalia utukufu kwa nyuma hapo. Kuna kitu kinapikwa. Mwambie jirani, kuna kitu kinapikwa kwa ajili yangu. Katika yote nayopitia. Katika yote. Unajua shetani, nisikilizeni, shetani is a very good person. Yeah, mimi I love him. Anarahisisha kazi sana. Wakati Mungu akiwa anakutana kwenye kikao pale mbinguni, shetani aliwahi kutokea. Akamuuliza, shetani, na wewe uko hapa? Akasema, hey, umetokea wapi? Nilikuwa nazurura huko duniani. Umemwona mtu wangu Ayubu?
Aha. Umemwona mtu wangu Ayubu? Ah, wewe umemzingira sana mzee. Umemfanikisha, umempa hiki, akasema naondoa ulinzi wote, nenda kaguse kasoro roho yake. Kasoro nini? Unafikiri Mungu alikuwa mjinga? Unafikiri Mungu alikuwa mpendi Ayubu? Eh? Lakini kwa sababu ni mtu wake, kwa hiyo anasimama mahala pa Mungu ajidhihirishe, Mungu ajidhihirishe kupitia Ayubu. Kwa hiyo wakati yote anamtokea Ayubu, nani aliliona jema hata moja? Hata Ayubu hakuona jema, ila alimwamini Mungu tu. Mpaka mke wake akasema mkufuru huyo Mungu ufe ili tuweze kuwa salama. Tumechoka na madonda. Tui. Ayubu alijibu neno moja tu, ninamjua Mungu wangu. Ende nomo, ninamjua Mungu wangu. Haya, kilichotokea nini? Kilichotokea ni utukufu juu ya utukufu. Kwa sababu nyuma ya mateso ya Ayubu kulikuwa na kitu Mungu anapika kwa ajili ya utukufu zaidi. Haleluya. Haya matukio ni mengi yameorodheshwa kwenye Biblia. Hebu angalia story ya Lazaro. Angalia story ya Lazaro. Dada zake wakina Martha, brother, wewe unajidai rafiki ya kaka yetu, ulikuwa wapi? Ina maana ukusikia anaumwa? Eh? Hata kuja kumuona hospitali. Kumletea chungwa tu. Yesu, unajidai rafiki wa kaka yetu wewe. Eh? Ulikuwa wapi mpaka anakufa? Wengine tunaona unawaponya tu. Wewe unamsikia rafiki yako kwanza, we Yesu, huna pakula hapa Yerusalemu. Unakulaga hapa Masimango. Hayo ni maneno bila shaka ilikuwa inaendelea kwenye mioyo pembeni. Martha na anakulaga hapa, tunawasongea chakula, ugali, wali wanakula na ndugu na wanafunzi wake. Tena anatuletea rundo la wanafunzi. Heri angekuja mwenyewe, alafu anaacha kaka anakufa. Kwa sababu wameona ubaya kwenye macho, wanaona nini? Lakini nyuma, kwa sababu hawakuwa kwenye kikao. Na uzuri Yesu anatuonyesha wazi, alifanya kikao cha siri na wanafunzi. Akawaambia, Bwana, tumepokea ripoti jamaa yetu huko hali sio nzuri, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Alafu akadelay for 2 days. Akachelewa kwa siku mbili, ndo akaanza safari ya kwenda kwenye huko, akijua jamaa ameondoka. Anafika wameshazika siku 4. Kila mmoja anaona ubaya. Kwa hiyo hicho kikao ambacho Yesu alifanya ndivyo Mungu anapokuzungumzia unapopita kwenye msukosuko. Same same. Kuna watu unajua kuna ujinga huko hata makanisani. Kuna watu they are happy wakiona wamepata majanga. Hey, afadhali limemtokea hilo, akome. Hamjamkomesha, kuna kitu Mungu anapika nyuma yake. Hey, wewe vipi? Kuna kitu Mungu anapika nyuma ya huyo mtu. Hey, wewe unasema akome nani? Akomeje? Mtumishi wa Bwana anakoma. Barikiwa sana mamangu. Mtumishi wa Bwana anakoma. Hakomi. Kuna kitu Mungu anapika kwa nyuma. Na kwa hili jifunze kunyamaza. Ukiona mambo yamekuwa magumu, ukiona wanasherehekea, wanakusema, endelea kumtukuza Bwana sana. Wakati mambo yanavyoonekana kuwa magumu, wakija kawimbo hata sio ka kucheza, wewe cheza sana. Mpaka washake sasa anacheza nini wakati wimbo sio wa kucheza? Nacheza kwa sababu moyo wangu unajua Mungu anapika kitu nyuma yangu. Nacheza kwa sababu moyo wangu unajua Mungu anapika kitu. Hey! Haleluya. Nasema haleluya. Mungu anapika kitu nyuma yangu kwa ajili yangu, kwa ajili ya furaha yangu. Anataka kunipa raha. Wewe vipi? Barikiwa mamangu. Wewe vipi? Mungu anapika viive. Usipakue kwanza. Usikimbilie kupakua. Wacha viive vizuri. Haleluya. Nasema haleluya. Uko tayari kwa kinachofuata? Au umetosheka? Uko tayari? Barikiwa mamangu. Haleluya. Yanakuelea? Nasema yanakuelea. Wakati mwingine unasikia pale kanisani wananisema vibaya sana. Hey! Kama wanakusema vibaya, wanakuogopa. Listen, Mtu wa hovyo hovyo hazungumziwi. Ai, je, vipi nyie? Mtu wa hovyo hovyo hazungumziwi. Hey. Sasa wewe ni mtu wa hovyo, barikiwa kijana. Wewe ni mtu wa hovyo, eh? Hauna chochote. Yaani wewe hunitishi kwa chochote. Na kuzungumzia vya nini? Anazungumziwa ni mtu anayetishia wengine. Anayezungumziwa, yani so long as watu wanakuzungumzia, then you are a threat. Wewe ni msijidai hamjui bwana. Mbona mnajua? Hata ukiwa kabinti kazuri ndio wanakuzungumzia. Ukisha kusikia ajitahidi kuvaa lakini hapendezi, wanakuogopa. Wanakuogopa. Umewatisha, umewatisha, umewatisha. Sikia, kawigi kazuri lakini mtu mwenyewe hayupo. Upo, upo. Upo, upo. Hey, upo. Nakwambia upo. Ndio maana umeona kawigi. I'm telling. Hallelujah. Watu wanakuzungumzia kwa sababu una kitu. Mwambie jirani yako unacho. Usiogope kusemwa. Usisuse kwa sababu ya kusemwa. Furahia kusemwa, usikate tamaa. Eti mwingine nahama ile kanisa. Kwa nini? Wananisema you are stupid. Wewe pumbavu namba moja. Kama una athari yoyote popote utasemwa. Kama hutaki kusemwa, mbona rahisi? Kufa. Ndio dawa. Ukitoweka tunakusahau siku chache. Haleluya. Haleluya. Njoo basi. Ukitoweka tunakusahau siku ngapi? Chache. Tukisha kutoka makaburini pale tunageuka nyuma. Kaenda. Tushaweka maua yetu. Tushaweka moto, rudi nyumbani. Anakuambia msiondoke jamani, baada ya mazishi haya kuna chochote pale nyumbani. Hicho hicho tumalizie. Hicho chochote, hicho chochote. Wameshasema chochote. Lakini kama ukiwa hai, uko effective, alafu huzungumziwi, jiulize maswali. Hata rafiki zako hawakusemi pembeni, jiulize maswali. Jiulize, unaishi wewe au una survive au una exist tu? Nasema na mtu hapa. Mtu wa hovyo hazungumziwi, mtu wa hovyo. Mtu wa hovyo unazungumziwaje for instance? Lazima uwe na vitu vya kuleta shida katikati ya watu. Shida inatakiwa. Yanakuelewa haya? Muulize jirani yako anakuelewa? Mwambie usikate tamaa. Haijalishi unapitia mambo gani. Haijalishi unatokewa na nini. Mungu ana jambo lake, analitengeneza na kulipika hapo nyuma. Amen. Ukisoma Biblia, haya mambo hayakupi shida. Ukimwona Lazaro, kulikuwa na jambo nyuma. Hebu fikiria yule jamaa, tena huyo ndo aliachwa mpaka unakufa kabisa unaoza. Sasa sijui alienda mbinguni pale, alienda jehanamu, mimi sijui alikuwa ameelekea wapi. Yesu anaenda anamchomoa mle, anamrudisha. Si alijisikiaje? Ndio maana huwa ninasema one of the reasons, Yesu akamfufua Lazaro kwa sababu he was the only friend alikuwa naye pale Jerusalem. Yesu kwao sio Jerusalem. Alitoka mbali sana na wale jamaa zake. Wamepianga kwa mguu kutoka huko, miguu michafu, lakini kwa Lazaro wanaingia. Wanakula pale, wanalala. Asubuhi kuna kanjia kanatokea, alikuwa anaishi Lazaro, wanateremka kwenda sasa huku mjini kupiga piga puyanga zao za gospel, ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa hahubiri habari za Yesu. Yesu alikuwa anahubiri juu ya ufalme. Sawa sawa? Lakini na alikuwa anakula wapi? Kwa Lazaro. Analala wapi? Akiwa kule kwa Lazaro. Alikuwa hana pa kulala. Ndio maana wakati mwingine alikuwa akiona bana kumchosha mtu kila siku analala kwake shida. Anapanda mlimani anakesha. Wakati mwingine Mungu akunyime makazi tu keshe. Amen. Mbona hiyo hamtaki kuitikia? Semeni amen jamani.
Akunyime starehe starehe ukeshe. Sema amen. Yes. Yeah, sio kila wakati good mattress unalala. Mara sometimes unakesha. Yanakuelewa haya? Simama tuombe. Simama tuombe. Kama unapiga makofi, piga kwa nguvu kabisa. Shukuru Mungu, mshangilie Mungu. Hallelujah. Unajua ngoja nikwambie, kuna na nyewe mabinti zangu niwaambie. Sio eti hujaolewa, kanaweza kuja kageni tu hapa. Kadada kageni tu. Alafu kadopi wanakachukua. Unasema kaka alikuwa tuone sisi siku zote hapa. Ndio unaanza kusikia. Hebu jibu. Kwani ana kitu gani kutuzidi? Hamna alichokuzidi. Wewe bado unapikiwa mtu. Bado unapikiwa mtu. Na wewe bado unapikwa. Sema nakushukuru Bwana Yesu, kwa kuwa roho yangu haina ushirika na ulimwengu wa giza. Kwa jina la Yesu, roho yangu nimeitenga na ulimwengu wa giza. Nakataa kila aina ya ushirika wa roho yangu na ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu. Mpe Yesu utukufu. Haleluya. Amen. Uko tayari kwa kinachofuata? Sawa sawa? Inua mkono wako pale pale. Sema kwa jina la Yesu, ninaharibu ndani yangu mapandikizo yote, mapandikizo yote yaliyofanywa na ulimwengu wa giza kwa urithi au maridhiano, kwa jina la Yesu, kwa kujua au kutokujua, mapandikizo yoyote ndani ya maisha yangu yaliyofanywa kutoka katika ulimwengu wa giza, ninayaharibu, ninayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu. Pandikizo lolote ndani yangu ninaling'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa. Kama ni magonjwa, kama ni kitu chochote, umaskini, laana, uharibifu, haribu kila aina ya mapandikizo. Mapandikizo yasiyotokana na Roho Mtakatifu yang'oe kwenye maisha yako. Mapandikizo yasiyotokana na Roho Mtakatifu yang'oe katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uproot. Ng'oa. Haleluya. Inua mikono yako pale. Inua mikono yako pale. Sema kwa jina la Yesu, mapando yote ndani yangu, mapandikizi yote yasiyotokana na Roho Mtakatifu ninayakataa. Mapandikizi ya tabia zisizofaa, zisizotokana na wewe, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Mapandikizi yote ya mateso, ya dhuluma, ya maumivu ninayang'oa kwa jina la Yesu. Hayatakuwa sehemu ya mimi. Amen. Nasema amen.